Kwa tukaingia town, tukaliendesha gurudumu mpaka leo tunapambana.
Na nimefuatilia, inaonekana mtu wa kwanza maarufu kumnyoa ni Jux. Ilikuwa vipi mpaka kukutana na Jux?
Okay. Mimi bwana, katika kunyoa huku, nilivyokuja Dar, so nilikuwa nanyoa mitaani, mitaani, mitaani. So kuja Sinza nilikuja kwa ajili ya kutafuta kazi baada ya kuona mbona wenzetu wanatusua hivi na hivi. Kwa hiyo mimi kuna sehemu nilienda kuomba kazi. Nikapata kazi, yule mtu alikuwa ni maarufu.
Ya kunyoa.
Alikuwa anajuana na wasanii mbalimbali. Tulikuwa chini yake of course.
Okay.
Kuna siku moja mi kipindi mgeni, unajua mi kipindi cha nyuma nilikuwa yani na unyamwezi sana. Kuna kipindi fulani nilivaaga nguo fulani za kijibu full track. So alikuja Juma Jux pale saluni. Kuna hereni nilikuwa nimevaa za ring, sema za gold. Yeye akawa amependa. Kwanza alivyoingia akamwambia yule jamaa, oya, umemtoa wapi huyu? Wa vijana wanyamwezi sana wanatisha. Akamwambia huyo noma, sababu yule bosi wetu alikuwa anapenda sana kutusifia mbele za watu. Ah, huyo noma, unajua alikuwa hapendi kutuwekea unyonge. Yeah, so kwanzia pale yule mshikaji akawa jamaa yangu. So siku nyingine yule bosi wangu alinituma, bwana nenda kamnyoe Jux, anahitaji kunyoa, mimi niko busy kidogo. So kuanzia pale mimi ndo nikawa nimeanza kufahamiana na Jux. So baadaye hivyo nikasafiri nikawa China kule, alinikuta China. Sababu tayari mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana alinipigia, tuka link, tukaenda nikamnyoa. Hivyo so maisha yakaendelea hivyo. Yeah, so ila nilimjua kupitia mtu.
Okay. Ah, ndo maana basi akakuamini, akajua hapa naweza nikampa kichwa changu.
Yeah, niliaminishwa tuseme.
Yeah, okay. Kwa hiyo yani big up sana kwa jamaa, alikuwa sio mchoyo.
Yeah, of course.
Maana angekuwa anakunja.
Shout out kwake kwa sababu alikuwa sio mchoyo, alikuwa anapenda tufike njia fulani na tunamshukuru Mungu kupitia njia zake tupo hapa tunaendelea kuishi na tunaendelea kupambana. Kwa hiyo Mungu ambariki sana. Hivyo.
Changamoto gani ulishaikutana nayo kwa Jux? Maybe kumkosea, kumnyoa mwanangu hujapenda au changamoto yoyote ambayo kwa Jux?
Jux unavyomuona, Jux kama kinyozi.
Acha basi.
Jux. Jux kama kinyozi, yani ukimnyoa vibaya anajua kusema mnyoa vibaya. Sasa mimi day one kutumwa, mimi niliona nimefanya kazi nzuri of course kwa uwezo wangu ule uliokuwepo pale, lakini yani yeye kwa sababu ananyolewa kila, maana yule ananyoa kila baada ya siku 3. Anajua anavyonyolewaga vipi, anaridhika na nini na nini. Kwa siku hiyo nilienda kumnyoa, akampigia yule tajiri yangu akamwambia bwana, fresh dogo amenyoa fresh, sema kuna namna tu amezingua hivi na hivi, unajua kuna namna hiyo siku ya kwanza da nilitetemeka, nikasema da day one tulishaharibu.
Acha basi. Hiyo siku ya kwanza.
Umeona?
Na wakati ulikuwa unamnyoa ulikuwa unatetemeka?
Of course. Kiukweli niwe mkweli, nilikuwa niko na hofu kubwa sana kwa sababu kwa mimi ilikuwaga ni kwangu ilikuwa ni ndoto kubwa sana kukutana na wasanii, so siri.
Ulikuwa na da ndoto ishakata tu.
Nikasema da leo nimekutana naye sijapata hata tukio wala nini. Yaani in short nilirudi kinyonge sana, unajua? Nimepata hela lakini nimerudi kinyonge kwa sababu nilikuwa natamani hata nipate picha. Kwa hiyo nilimnyoa natetemeka, nilimnyoa natetemeka. Hicho nadhani kilichangia pia mimi kutokufanya, kwa sababu mimi kazi zangu nafanya vizuri kwa confidence kubwa, lakini siku hiyo so siri confidence ilikata, so kwa sababu mtu star, unajua kukutana na watu wengi afu leo yani kwa mtu mbili unamnyoa, kwa hiyo sio kitu kidogo unajua. Kwa hiyo nilitetemeka sana.
Miaka gani, mwaka gani ule?
Nisiwe mnafiki, nimeanza kumnyoa 2021.
Ah, okay, 21. Kwa hiyo baada ya hapo sasa yeye ndo alikufanya ukakutana na wasanii wengine au alikuwa aliwaambia wasanii wengine bana kuna mtu noma?
Mimi hajawahi kunizungumzia labda kuna mtu fulani noma, ila mimi nilivyokuwa kila nafasi nayoipata ya kufanya kazi baada ya kumnyoa yeye, sababu nilirudi, nilitumwa tena mara nyingine, nikabahatikaga kupata picha kwenye peji yangu chini kabisa kuna picha za Jux zamani tukiwa 2021. So zile mimi nashukuru Mungu nilivyozipata nikawa na posti. Na posti kwa Naye nilikuwaga kama neema watu na kipindi hicho, yani mimi nimeingia Sinza naye watu wakawa na watu wengi sana wakawa wananikubali. Umeona? Kwa hiyo vitu vile vikawa vinaenda viral, unajua posti vinaenda vinaenda vinaenda, na akaunti yangu naye kwa sababu ilikuwepo tayari, ilikuwa ina watu nafuatiliwa, sema ndo ilikuwa sio rasmi kwenye mambo ya kunyoa. Umeona? Kwa hiyo watu wakaendelea kunifahamu, umeona? Nadhani pia mambo yani uzuri wa kazi nilizokuwa nafanya, namna ya kupush, unajua watu wakawa wanaona na mimi sio muoga kabisa wa kumzoea eti msanii. Msanii ni binadamu kama mimi. Kwa hiyo zamani ndo nilikuwa muoga, ila sasa hivi nitamuheshimu, ila sio kumuogopa. Yaani namuheshimu ila sio kumhofia. Kwa hiyo nikawa nazidi kukutana na watu tofauti tofauti. Mwingine ambaye alikuja kunipa connection za wasanii zaidi alikuja kwa Chino. Chino nilivyoanza kumnyoa Chino, so siri nimepata mashavu mengi yani sana. Mengi sana. Nadhani ni mtu ambaye yani hata kwenye nani zangu napenda sana kumzungumzia yani. Amefanya vitu vingi sana vikubwa kwa sababu ni mtu ambaye pia tushaishi maisha fulani hivi yani. Kwa hiyo anajua nyakati nyenendo zangu yani step zangu na nini na nini. Kwa hiyo alikuwa sio mchoyo wa kuendelea kunionyesha bwana hivi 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 hivi. Shukuru Mungu. Wengine akina Mario, umeona? So, tunafanya hao wote tunafanya nao kazi. Nashukuru Mungu.